Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Ukerewe, leo tumekutana katika siku hii. Ni siku maalum kwetu kwa sababu tunakwenda kuzindua rasmi programu maalum ya kusikiliza, kutatua, kutafuta suluhu, lakini kuhakikisha kero, changamoto za wananchi wote pamoja na mambo ambayo yanawakabili katika ustawi wa jamii yetu yanakwenda kupatiwa majawabu. Azma yetu ya kukutana hapa ni katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuendelea na utaratibu ambao ndani ya mkoa wetu wa Mwanza umewekwa wa kusikiliza kero za wananchi. Mkuu wetu wa mkoa alisikiliza katika ngazi ya mkoa na sisi wakuu wa wilaya tumeanza kusikiliza katika ngazi ya wilaya. Kwa wilaya Ukerewe tumeamua kuwa kidogo na utofauti kulingana na jiografia na aina ya kero na changamoto ambazo wananchi wetu wanazo. Kwa hiyo hii itakuwa tu sio program, lakini ni operation maalum ambayo itakuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha kero, changamoto na matatizo ya wananchi yanatatuliwa siku hadi siku ili tuweze kumaliza shida ambazo wananchi wetu wanakabiliana nazo. Na haya ndio maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na ndio maelekezo na mtizamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa programu hii na kero ya kutatua kero kwa Ukerewe tumeita Operation Tatua Kero Ukerewe. Ni operation maalum ya kutatua kero za wananchi katika kata zote 25, tarafa zote 4, vijiji vyote 76 na vitongoji vyote. Sisi tumeamua kutoka ofisini kuipeleka serikali kwa wananchi. Hivyo basi tutazunguka katika kata zote 25 kwa nia na dhamira ile ile ya kwenda kusikiliza wananchi. Tutazunguka katika tarafa zote, tutazunguka kwenye visiwa vyote, yaani hatutoacha kisiwa hata kimoja. Visiwa vyote 15 vyenye makazi ya kudumu kwa wananchi tutakwenda kusikiliza wananchi wetu na kutatua kero zao. Lengo letu kwa Ukerewe hii na Nansio na kata za jirani hapa, tuhakikishe kila mmoja anapata fursa ya kusikilizwa. Ukipata nafasi, nenda kwenye hoja, eleza changamoto yako, eleza kero zako. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niseme nimezindua rasmi Operation Tatua Kero wilaya ya Ukerewe na tupo tayari kuanza kuwasikiliza wananchi wetu.
Kwenye mtandao wa TTCL kwenye mwezi wa tatu tulisikia taarifa kwamba wana survey kwenda kuweka mtandao kule kwenye eneo la Nantare. Mjomba akaniita, nikaenda kuangalia, nikakuta ni kweli. Nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji nikamwambia siku akifika basi mtatutaarifu ili tuwepo.
Sasa jambo lako hili bahati nzuri nalifahamu.
Sawa.
Mtendaji wa kata ya Ngoma uko wapi?
Huyu bwana baada ya kuwa na mawasiliano na wale mabwana alikuja kuchukua barua ya kwangu, nikampa barua ili kufanya mawasiliano nao. Sasa kinachoendelea sijajua kama kinaendelea.
Wamelipwa huyo hawajalipwa?
Hawajalipwa.
Sababu ya kaya yao kutokulipwa?
Kipindi wanafanya malipo kwa wale wengine, huyu mama hakuwepo. Ndio maana alichelewa malipo yake.
Haya.
Lakini utaratibu unaenda vizuri.
Jalili.
Nantare ndio.
Sasa kuna kaya moja bado haijalipwa na ndipo ambapo shamba lile limetumika kuwekwa mnara wa TTCL. Mna mpango gani wa kumlipa huyu mwananchi wangu?
Ya utaratibu hapo, serikali ya kijiji ilituandikia mkataba wa kulitoa hilo eneo kwa athirika. Kwa hiyo huyo mwananchi nilichomwambia, kwa sababu awali palifungwa mkataba, yeye akae na serikali ya kijiji, serikali ya kijiji tuandikie sisi hicho maafikiano alichoafikiana, kwa sababu sisi hatukuwa tunajua kwamba hilo eneo ni la
Sasa nikuombe jambo moja Jalili.
Naam,
Moja, mkae na mwananchi wangu
ndio.
mjadiliane, kwa sababu serikali ya kijiji imeshindwa kumaliza jambo hili na tumeagiza taasisi zote zifike. Meneja wa TTCL hajafika hapa.
Yeye amenipigia simu sasa hivi akasema taarifa ameipata sasa hivi na yuko njiani anakuja.
Taarifa yangu nimeandikia watu wote, taasisi zote za serikali ziwepo hapa. Huyo wa kwako hakufika. Sasa kwa sababu hakufika, nimeona nikupigie wewe ili umalize jambo la mwananchi wangu. Hili jambo linaweza kutatulika na wala sio mgogoro mkubwa, ni jambo jepesi kabisa, na nakufahamu wewe jambo hili haliwezi kukushinda. Fanya commitment ya mwananchi wangu huyu, mtashughulikia vipi jambo lake?
Sawa, nalishughulikia ndani ya hii wiki before Ijumaa. Nitakupa majibu.
Before Ijumaa nipate taarifa sahihi hatima yake imekaaje.
Sawa.
Nashukuru sana. Haya mama, ukapumzike, jambo lako limeisha hivi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.